Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Aywa TV, na kama ilivyo kila siku nakuwa nakuletea mambo tofauti, lakini leo katika picha picha zangu nimepita hapa Magomeni Ice Cream, Magomeni Mapipa hapa. Sikutaka kuondoka hivi hivi, nimekutana na binti mzuri hapa pembeni, nikasema nipige naye story mbili tatu tuweze kujua mawili matatu kupitia yeye. Karibu sana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba kujua unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Fatma Muhammad, natokea Magomeni hapa hapa.
Unahisi ni kwa nini asilimia kubwa ya wanawake au watoto wa kike unakuta wanaweza kuvumilia umaskini wakiwa nyumbani kwao, lakini mtu akipata bahati ama riski ya kuolewa moja kwa moja hawezi kuvumilia ule umaskini ama hali ngumu alikopo nayo nyumbani kwao? Hii inasababishwa pia na nini?
Hiyo pia inasababishwa na narudi pale pale kukosa utu, kwa sababu mwanamke naweza nikavumilia shida zangu au shida za nyumbani kwetu, lakini kwa mwanaume nashindwa kuvumilia kwa sababu nakuwa na fikra kwamba wanaume wa sasa hivi akishakuwa amefanikiwa mimi nitamstahimilia, lakini akishakuwa amefanikiwa atanibadilika, ataenda kutafuta mwanamke mwingine ambaye anamuona yeye ndo hadhi yake, ndo anaweza kufanya naye yani starehe hivyo yani.
Na hii yote navyojua mimi ni kwamba mpaka tunaolewa na wanaume ambao hawana pesa, tunakuwa tunajua kabisa kwamba hawa wanaume zetu hawana kipato. Lakini tukishafika kule tunaanza kubadilika, kwa sababu moja kwa moja mwanaume anaweza akakwambia kwamba mke wangu, mimi tangu nakuoa nipo hivi, ushanielewa, napambana. Lakini ukishafika kule sasa mwanamke ndo anaonyesha makucha yake. Unahisi tatizo linakutokea wapi?
Tatizo wanawake wengine, kwa mfano kama umri wangu, unakuta mpaka sasa hivi hujapata mume, yani hujaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ikitokea hiyo unajua kabisa kama huyu mwanaume hana kitu, lakini wacha tu niolewe naye alimradi kwamba na mimi nimeingia kwenye ndoa. Kwa hiyo nikishakuwa nimeingia nakuwa na mipango yangu mingine yani kwenye kichwa changu. Kwa hiyo ikitokea fursa ya mtu mwingine ambaye naona huyu ana fursa, ndio hivyo nakuwa nabadilika.
Kwa hiyo wanawake tunaingia kule sio kwa kupenda, kwamba kuna kitu tunakifata baada ya haya. Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni dada Fatma ambaye tumekutana naye hapa Magomeni Ice Cream, na ameweza kutuelezea swali la kizushi tu nililomuuliza, na alhamdulillah ameweza kutujibu kwa ufasaha kabisa. Naendelea kukukumbusha kuto kuacha kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Aywa TV, lakini pia jina hilo hilo linatumika Instagram, TikTok pamoja na mitandao yote ya kijamii. Mimi na wewe tukutane next time. Karibu sana.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.